Lagumbozi tunamfahamu ni muuni tu wapo nani, lakini mtu ambaye sio mjua akimsikia anaongea anasema ni mtu mmoja sana wa maana.
Bwana, nipo na CPN. Huyu hapa ni mwanachama wa Simba Burudani na tupo kwenye ofisi yake pia kama unavyoona CPN Aluminium and Glass. Bwana, tumekuja kuzungumza kuhusiana na mkutano mkuu wa Simba Burudani. Bwana CPN, bwana hongera pia.
Asante sana bwana Godson.
Bwana, ofisi imetulia hii.
Ofisi imetulia, maana kama ilivyo jina kubwa lazima na ofisi yenyewe iendane na jina.
Bwana, brandi kubwa kweli kweli.
Brand ni kubwa sana, maana ukitamka CPN yani ni nchi nzima wanaijua maana ya CPN.
Bwana, itabidi nje nichukue aluminium hapa hivi. Naonaga mambo yako bwana.
Karibu sana bwana, utapata vitu vizuri, vitu bora, vitu vilivyoenda shule, vitu vya standard kabisa.
Bwana, kubwa zaidi ni kuelekea mkutano wenu mkuu tarehe 23. Vipi mpaka sasa hivi nyie kama wanachama wa Simba Burudani maandalizi yako vipi?
Sisi kama wanachama na viongozi na pia na baadhi ya kamati maandalizi yako vizuri, na ukizingatia tumebakiza siku mbili tatu. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, na pia jana tulikuwa na kikao kwa ajili ya kupanga logistics zote, kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo kiufupi maandalizi yako vizuri na kuelekea mkutano wetu mkuu wa tarehe 23 ambao utafanyika kwenye ukumbi wa Golden Rose. Pia maandalizi yote yamekamilika vizuri.
Na ni utakuwa ni mkutano wa aina gani tofauti na miaka 4 iliyopita?
Mkutano mkuu wa tripu hii utakuwa mkutano babu kubwa sana, kwa sababu kwanza moja utakuwa unafanyikia mjini, kwa hiyo yani masikio ya watu wengi sawa itakuwa ni kuangazia huo. Na pili, mkutano wetu mkuu utaambatana na uchaguzi kwa ajili ya viongozi wetu wa tawi. Kwa hiyo ndio maana mkutano mkuu wa tripu hii utakuwa una vitu vingi sana za vya ziada na zaidi. Na
Na una kipi cha kuambia wanachama wengine ambao wanakutazama sasa hivi, wawe wa Yanga, wawe wa Simba? Hapa Arusha kuna jamaa anajiita Lagumbozi Anko, rafiki yake mzee wa Fact.
Huyo bwana Lagumbozi tunamfahamu ni muuni tu wapo nani, lakini mtu ambaye sio mjua akimsikia anaongea anasema ni mtu mmoja sana wa maana.
Sema ni mtu wa maana sana.
Lakini ni muuni tu Lagumbozi tunamjua. Kwa hata anapozungumza yani maneno yake mengi, asilimia katika kizungumza maneno asilimia 99 yani ni ya uongo. Asilimia 1 inakuta ndio ya ukweli. Kwa hiyo Lagumbozi tunamuelewa. Labda cha kuwaomba na kuwasihi wanachama wa Simba sawa mkoa wa Arusha na mikoa mingine ya karibu ya jirani, pia na wanachama pia wa Simba Burudani, tunawakaribisha sana kwenye mkutano wetu mkuu siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Golden Rose. Uzuri mkutano utaanza mapema na pia sio mbali sana na mji, ni karibu. Kwa hiyo muda wote au ukiwa unapita pita unaweza ukafika. Na pia tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutakuwa kuna burudani nyingi, kutakuwa kuna viongozi wa Simba makao makuu, kutakuwa kuna viongozi wa Simba mkoa, pia na baadhi ya watu mashuhuri ambao tumewaalika kwa ajili ya kusogeza jambo letu la mkutano mkuu na pia na uchaguzi wa matawi yetu.
Bwana, mimi nashukuru sana CPN kama CPN.
Aise, nashukuru sana kwa kufika ofisini.
Bwana sawa, huyu hapa ni CPN kama unavyoona nyuma yangu hapa pia CPN Aluminium and Glass.
Naam. Yaani ndio CEO.
Bwana ndio CEO mwenyewe. Mimi naitwa Godson Jackson. Hii hapa ni Mvumo TV, lakini kubwa zaidi ni mkutano wa Simba Burudani. Bwana, tutazidi kuzungumza mengi bwana CPN. Mimi nashukuru sana.
Asante sana bwana Goodson.
Tawi la Simba Burudani tutakuwa na mkutano mkuu wa Simba Burudani utakaofanyika maeneo ya Golden Rose pale Arusha hapa mjini. Mkutano huo utafanyika kuanzia majira ya saa 3 na kuendelea mpaka jioni, yaani siku nzima itakuwa ishu ni mkutano mkuu wa Simba Burudani. Kwa nini tunaenda kufanya mkutano mkuu Simba Burudani? Tuna miaka 5, tunatakiwa kutoa kadi za wanachama, tunatakiwa kutoa kadi za wanachama, pia tunatakiwa kuangalia wanachama ni wangapi waliosajiliwa, walioongezeka. Tunatakiwa kufanya uchaguzi mkuu wa wanachama wa viongozi watakaotuongoza. Tunatakiwa kufanya mambo mengi mengi na logistics nyingi sana. Tunatakiwa kujua mapato na matumizi katika Simba Burudani yamekaaje. Akaunti yetu mara ya mwisho mkutano mkuu tulikuwa na shilingi ngapi? Akaunti yetu mpaka sasa hivi wakati tunaenda kwenye mkutano mwingine tutakuwa tuna shilingi ngapi? Kwa hiyo tunachokipenda kukisema, tunaomba watu wa Simba Burudani tuweze kujitokeza kwa wingi. Achana na siasa nyingi zinazozungumzika.
Kuna maneno mengi wewe kama mwanachama wa Simba Burudani utakuwa unayasikia kupitia watu wengine. Njoo, njoo, cha msingi uone kile ulilonalo katika nafsi yako. Una dukuduku yoyote, kuna kitu unaona kwamba labda hakiko sawa, ni namna gani utaweza kukitoa? Njoo katika mkutano mkuu wa wanachama wa Simba Burudani tarehe 23 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Golden Rose. Nadhani kila mwanachama wa Simba atakuwa ndani ya group letu la Simba Burudani. Kwa hiyo taarifa zote, update zote zinakuwa zinatoka. Tumeshaandaa ni kitu gani kitazungumzwa, tutakuwa na ajenda gani na ajenda gani, ajenda zote zimeshawekwa. Kwa hiyo unahisi viongozi ulionao sio sahihi, njoo katika mkutano mkuu wa Simba Burudani, utaweza kuona ni namna gani. Unahisi kuna kitu labda viongozi wanaweza kuchukua ambacho labda unaona kama fedha, ujue katika kitu kigumu ni katika mambo yanayohusiana na fedha. Unaona labda kama hela zetu tunazozichanga zinakuwaje, njoo katika mkutano mkuu wa wanachama wa Simba Burudani. Hapo ndo utapata kujua mbivu na mbichi. Utajua ni nani anayesumbua, utajua ni nani ambaye anakuwa yani ujue kwamba hela zako kama unachanga umeziweka wapi. Maendeleo unayoyataka, kama kuna kitu uliahidiwa na hakijatimizwa, unakipataje? Njoo katika mkutano mkuu. Mkutano mkuu, ajenda zote ambazo zimewekwa, kila mwanachama yoyote anaruhusiwa kuhoji kwamba kuna hili na hili na hili, wai halijafanyika, wai liko hivi. Ajenda zilizopo, kama ni uchaguzi, utaweza kumchagua kiongozi ambaye unajua kabisa huyu ni mpambanaji, atakupambania. Kwa hiyo cha msingi tunawakaribisha. Tutakuwa na mambo makubwa, tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Njoo ufahamiane na watu wengi. Wanachama wamejiunga, wengine ni wapya, hawajafahamiana na watu, wanaonana kwenye group. Njoo fanya mambo yako, jiandae tarehe 23, njoo katika mkutano mkuu ukamuone mzee wa fact. Inawezekana kuna watu wananiona mzee wa fact wanajiuliza huyu mtu alitokea na wapi, alikuwaje, imekaaje? Lakini ukija pale utaweza kugundua kwa nini mimi naitwa mzee wa fact na kwa nini yani kwa nini nipo ndani ya Simba Burudani, kwa nini Simba Burudani naitumia au tunaitumia katika kuzungumza na mambo mengi, kuhamasisha na nini. Hivyo tunataka tufahamiane. Tumefanya mambo mengi, tumepata misiba, lakini Simba Burudani tumefanya. Tumepata masherehe, Simba Burudani tumefanya. Katika kila namna tumesaidia sehemu mbalimbali, vituo vya mayatima, sio na nini. Sasa Simba Burudani ni tawi kubwa. Hilo nalizungumza hilo kwa sababu gani? Nazungumza kama kuna mtu anataka kujiunga na tawi la Simba Burudani, anatakiwa ajiunge haraka iwezekanavyo. Na atajiunga kupitia wapi? Amuone mwenyekiti wa Simba Burudani Bwana Teo Varelia, amuone katibu wa Simba Burudani Bwana Emmanuel Lukui, amuone Bwana CPN Charles Po. Wale watakupa kila kitu. Hata ikiwezekana ukiniona mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu nitakao kufikisha kwa watu wanaohusika. Kikubwa na waahidi, tutakuwa na burudani nyingi, tutakuwa na watu wakubwa, tutakuwa na viongozi mashuhuri, lakini zaidi watu wa Arusha wanatakiwa kuja kula na kunywa katika mkutano wetu mkuu. Brother, tunawaambia hiyo ni kodi, baki nayo. Una meno? Je, meno yako yanaweza kula kitu fulani? Kama yanaweza, njoo katika mkutano mkuu, utaona mambo mengi. Na sisi tunawakaribisha watu wa Simba kutoka katika kanda ya kaskazini kuja kushiriki nasi katika mkutano wetu mkuu inshallah. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie uzima na atujalie na sisi tuweze kufanikiwa katika kile ambacho tumekiandaa, watu wa kutoka tawi la Simba Burudani Arusha.